Is it worth it kuchunguza simu ya mpenzi wako? Is it worth it kwenda kuangalia zile vitu mbaya mpenzi wako anafanya?
Chini ya waba waba waba, chini ya waba waba waba, biashara legacy. Chini ya waba waba waba, chini ya waba waba waba, chini ya waba waba waba, biashara legacy.
Well, now we mtu mwenye uko na mtu wako, mtu mwenye uko na mtu wako, mwenye uko na mtu wenu. Ni mtu wenu kweli? Oh, this is for the ladies. Ladies, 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 ladies. Tafadhali kujeni hapa, come close. Kujeni wanawake. Ni wale mko married ama ni wale mna date ama ni wale mko na niitwa aje hiyo kitu. So, just here wondering, is it worth it? Is it worth it? Unajikuta umekuwa na msee mwenye ako na simu iko na pattern na haja kuonyesha pattern yake. Juu simu si ni personal private gadget. So unataka nini kwa simu yake? Ndio unataka kujua password. Okay, yangu nakuanga nimepeana kweli password. Wachana na mambo yangu bwana. Sasa there was this lady nilisikia tu nikipita kwa njia. Unajua niko na masikio kubwa ndio sababu navaaga earphone msijaone, msiyaone. There was this lady mwenye amekuwa amefungiwa simu pattern for a very long time na bwana yake, na anapenda sana kuchunguza bwana ana, kama ako na kasungwa, ako na mchepuko, ako na side chile and minjika minji pahali. So the guy aminjiki juu ana bidii, anang'ang'ana na life, life inakuwa tricky sometimes, anakuja kama mama kamejam kwa keja. So yeye ni msee hapendi mambo mingi, ametulia, ameamua kukua kwa marriage yake. Sijui kama ametulia. Hiyo ni uongo, sijui. I lied that one. Hiyo ni uongo tupu. Sijui vizuri kama ametulia. But then again, siku ikafika, bwana akaambia bibi, shika hii simu, enda toa pesa ya kununua mboga kwa sababu sijisikii vizuri, sitaenda kukutolea pesa. Shika simu, pattern ndio hii ya simu, alafu pin ndio hii. Akapewa. Bibi akajua leo nimeshikiwa. Hey, hey, leo patatoka mtu moshi. My friend, bibi ile wivu anakuaga nayo akiona watu wakiangalia bwana kwa plot, kumwangalia tu hivi akipita. Unajua hii ni tu nyumba tu yenye tu watu wanaenda kuoga nje, unavaa towel, saa nyingine unavaa shati ndio uvae towel chini juu ni kasingo. I know you understand that life. Wale watu tumeishi ghetto kama mimi, you know very clear. Hii life inakuaga sana. So bibi si akapewa simu, akienda soko akakuta bwana. Unajua bibi anafikirianga amejishindianga kitu ya maana sana, mali. Yaani anafikirianga yeye ndiyo kusema, kwa sababu bwana yake ni mtu mwenye ako na bidii, ako na mpango, anang'ara vizuri. Akaingia kwa text za WhatsApp. Kitu ya kwanza hata kabla aanze kununua mboga. Si mboga ni ya kukatakatwa, so atakaa kwa kibanda, aendi achukue akuje akate kwa nyumba. Na kwa Nairobi hawapendi hiyo mambo ya kukata mboga. Mimi nilikuwa mtu wa kukata mboga, najua. Wote nilikuwa nawakatia. Na waingii box lakini wanabeba mboga. Hiyo ni Kiswahili. Sitaki kujua kodi yenyewe. So si akaingia kwa simu, akaona kademu ka kwanza kanaitwa Tracy, katatu kanaitwa Shiko, kaine Sasha, katano. Hao mademu wote bwana yake anakatiaga, lakini hata mmoja hivi hajai kubali, hajai ingia box ya mzee, hata mmoja, hata mmoja hivi, mmoja hivi, mmoja hajai ingia box ya mzee. Bibi akili mbaya. Bibi akaonekana anatoa machozi kwa kibanda akiangalia simu. Mama mboga akamuuliza, Oi, Mama Ken, ni kwa nini unalia? Kwani umechezwa? Hiyo simu ni ya nani? Ni message gani umeona? Tukuje tukatukane huyo mwanaume. Akamwambia hapana, sijachezwa. Naweza kuwa aje nimeolewa na mwanaume mwenye hakuna demu anamtaka hata mmoja. Kwani mimi nilikubali nini? My question was very simple. Is it worth it? Kuchunguza simu ya mpenzi wako. Is it worth it? Kwenda kuangalia zile vitu mbaya mpenzi wako anafanya. Mbona hautafuti zile vitu mzuri? Today was just a social day and I was just feeling like asking this question. Is it worth it? Inakusaidia aje? Wakati kitu ya kwanza ukichukua simu yangu ni kuenda kuangalia the kind of ladies I'm chatting with kama mimi ni mwanaume. Na kama yeye ni mwanamke kwenda kuchunguza ana chat na akina nani. Why did you come into the marriage? Why did you come into the relationship? If the only goal you had in my life was to come and investigate the people I'm dealing with. Rudi pale kwa bibi. Wewe nikuulize, ukikuwa mwanaume ama mwanamke na upate katika hii dunia, kwa hii maisha, hakuna mtu mwenye anatakaga mpenzi wako, utafanya aje? Nijibu hapo kwa comment section. Nijibu hapo.